Hujambo na karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 18 mwezi wa 9 2020. Ungana nami Jacqueline Martin nitakaye kuchambulia habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti yetu ya siku ya leo katika kurasa za nyuma na kurasa za mbele. Na mazani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Mtanzania Fikra Kinifu, Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Uhuru Vijijini, Mwana Sports, Katakio ya Michezo na Burudani, Champion na gazeti Bingwa. Lakini pia magazeti yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa inasema barabara ya Kigoma Afrika Kusini kujengwa. Ni ndani ya miaka 5 ijayo itakuwa ni ya kiwango cha kimataifa kuwezesha wafanyabiashara kufanya shughuli zao. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Profesa Lipumba ahidi mabadiliko ya kiuchumi. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Hasunga avutiwa mpango wa ugawaji mbolea bure. Habari unaipata katika ukurasa wa 11. Majaliwa asema tumchague Magufuli, tusijali itikadi za vyama. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. DPP abainisha mafanikio ya ofisi yake. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. NSSF yaani kama mafanikio matatu muhimu matumizi ya GEPG. Habari unaipata katika ukurasa wa 11. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema ni boda kwa boda, wagombea uraisi wakanyaga mwendo kwenye lami, vumbi kusaka kura kwa wananchi. Habari unaipata katika ukurasa wa 2 na wa 3. Polisi watoa kauli kukamatwa msaidizi wa Membe Da. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Vyama vitatu vya LIA na NEC vyapata majibu rufaa 34 kati ya 123. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mtanzania katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema JPM afichua siri ya mawaziri watatu Kigoma. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Chanzo kupungua mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi chatajwa. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema kaa chonjo, DPP akunjua makucha kufyeka uhalifu, akikamatwa na wahamiaji haramu nyumba kutaifishwa, lakini ukiwasafirisha unanyang'anywa gari, watoroshaji madini, wabakaji kukionya, aonya wanaosaka wachumba mtandaoni. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini kasi ya kusaka kura urais ya pamba moto, habari unaipata pia katika ukurasa wa 2. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema DPP aonya wanaosaka wachumba mitandaoni. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Utajiri wanukia Kigoma, habari unaipata pia katika ukurasa wa 2. TIC wadau wajipanga kutumia fursa za uwekezaji SGR, habari pia unaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru Vijijini katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema Magufuli kuifanya Kigoma ya kimataifa. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Kusini kuweka historia, habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Majaliwa asema msituchanganye viongozi, habari pia unaipata katika ukurasa wa 3, ukijipatia nakala yako ya Uhuru Vijijini. Nikumbushe mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani.
Tuendelee katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo na nihamie katika magazeti haya katika upande wa michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwanasport. Habari kubwa inasema utamu wa Yanga mpya, lakini Mukoko afunguka mipasi yake, na CEO wa Simba hao Yanga waleteni hata leo. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mwanasport. Champion, habari kubwa inasema huku Carlinhos na Tuisila kule Niyonzima na Feitoto mtakoma, lakini Yanga yapata vikosi viwili safi. Sven atangaza sharti gumu Simba Sports Club. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Champion. Bingwa, habari kubwa inasema Carlinhos afunika Bukoba, lakini CEO wa Simba Thierry Henry Pete na Kidole asimulia jinsi alivyomnasa mkali huyo wa zamani wa Arsenal. Habari hizi pia unajipatia kwa ukamilifu zaidi ukijipatia nakala yako ya Bingwa. Majira katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, habari kubwa inasema Yanga waitahadharisha Kagera Sugar, lakini rasimu ya katiba RT yalegeza masharti kwa wagombea. Jipatie nakala yako ya Majira kwa habari kamili. Mwananchi Tanzania katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema vinara ligi kuu mtegoni, lakini nyota wa La Liga kufundisha soka Tanzania. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mwananchi. Mtanzania katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, habari kubwa inasema kila kona Kagera ni Carlinhos, lakini Bwalya Mugalu kuanza na Biashara United. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mtanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Simba Sports Club yapania kuipoteza Biashara, lakini mastraika Yanga waandaliwa dozi. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema KMC yaitangazia vita Simba Sports Club, lakini polisi Mtibwa viwanjani leo. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru Vijijini ambalo linatufungia magazeti yetu ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Yanga yatinga Kagera na mbinu mpya, lakini Dr. Mwinyi kufanya kweli, nao Simba Biashara United ni ubabe. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Uhuru Vijijini. Nikumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Ulikuwa nami Jacqueline Martin katika uchambuzi wetu wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Prosper Rutahiga na Michael Muhina. Nikutakie siku njema.